Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha Dira ya Wiki, ikiwa ni katika sehemu ya pili. Kama nilivyokuelezea hapo awali, ni kwamba leo mahojiano yetu yanaangazia zaidi umuhimu wa miungano, hususan katika wakati huu ambapo Kenya inaelekea kwenye uchaguzi mkuu hapa nchini, ikiwa ni itakuwa mwezi wa Agosti kule. Lakini kabla ya hapo tayari tunaona jamii mbalimbali zinaanza kujiweka pamoja. Kwa nini inakuwa hivi? Wiki iliyopita kutoka upande wa magharibi mwa Kenya kule walifanya utafiti wao kupitia chuo kikuu cha Nairobi na wakaja na jina moja kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ndio kiongozi katika kile chama cha ANC atakuwa kiongozi ama msemaji wa muungano huu wa jamii ya Waluhya. Na hii leo basi, hii ndio mada kuu tunayoiangazia hapa katika studio zetu, na vile vile niko na wageni wangu ambao tayari wamefika. Kuna bwana mmoja ambaye anashughulika sana na masala ya mikakati ya kisiasa katika kaunti ya Vihiga, Khalid Njiraini. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu.
Asante sana Ali Manzu kwa kutualika KTN.
Shukran sana. Niko na Jacob, ili jina lako zuri kweli, Nanja Kululu, nimelipata jina kutoka nyumbani kabisa.
Na, ya umelipata.
Karibu sana Jacob, pia wewe pia ni mwanamikakati katika masuala ya siasa katika ANC.
Ndio hivyo.
Vyema kabisa. Mheshimiwa Chris Wamalwa ni jina ambalo linalojulikana sana, jamaa ambaye mara nyingi hoja zako zinaangaziwa vyema zaidi kupitia vyombo vya habari wakati unapokuwa katika bunge. Karibu sana katika studio zetu. Kabla ya kuingia katika masuala haya ya muungano ama miungano hii ambayo ndio sasa inaendelea kubuniwa, Mheshimiwa, ningependa tu nikupe dakika 2 unipe kauli yako kuhusiana na kile kilitendeka jana katika bunge la Seneti, kifahamika kwamba ni masuala ya zile sheria za uchaguzi. Ndio.
Kwanza nataka kusema ya kwamba ile ilitendeka jana katika Seneti ni kitu ambayo tunashutumu sana, kwa sababu zile sheria za Elections Amendment Act ni sheria ambazo zimekuwa forced kupita, kwa sababu ukiangalia ile genesis ya hizo sheria, kwanza zilikuwa National Assembly, na katika National Assembly uliona ya kwamba kulikuwa na fujo, kulikuwa na vita, hata mkaona watu wengi wa kanisa, wanasiasa wakiambia His Excellency the President ya kwamba asiweke sahihi yake kwa hiyo sheria, kwa sababu hizi sheria walikuja pamoja watu kutoka siasa, political parties mbalimbali, alafu wakakubaliana. Na hapo mwanzoni vile hiyo sheria ilikuja bungeni, hata ikasemekana ya kwamba amendment yote hata ya kutoa ile koma isikubaliwe kwa sababu ilikuwa imekubaliana.
Koma, ndio.
Na baadaye wenzetu wa Jubilee wakakuja wakaleta zile amendments ambazo tunasema ilikuwa contrary to the spirit ya teamwork, kwa sababu wa opposition wanaona ya kwamba hizi ni mbinu labda za kuiba kura, kwa sababu kitu ya muhimu ni kulingana na 2007 vile kulikuwa na fujo hapa Kenya, kulikuwa na ile kamati iliwekwa hapo ya Kriegler Report, na ukisoma Kriegler Report inasemekana ya kwamba watu 1.2 million walitoka makaburini wakakuja wakapiga kura, alafu wakarudi makaburini.
Ndio.
Sasa hizi down the line tumefika 2017, labda hiyo nambari imefika 3 million plus.
Aha.
Ndiposa wakasema ya kwamba tukuwe na ile framework ya kuangalia ili mtu mwenye amekufa asirudi apige kura.
Ndio.
Sasa ndiposa wakasema kuwe na hii electronic device ya voter identification.
Aha.
Ndiposa wewe ukienda pale utaweka vidole, alafu hiyo chombo ikutambue, iseme kwa mfano huyu ni Chris Wamalwa, ni mtu mzima, si yule amekuja kufa, ndio aje apige kura, ili tusikuwe na watu wapige kura wale wameshakufa. Vile vile tena ni mambo ya transmission ya kura. Uliona ya kwamba kule Tharaka Nithi kwa mfano, zile kura rais alipata zikafika Thika zikaongezeka, kufika Githurai zikaongezeka, kufika Bomas of Kenya zikaongezeka.
Ndio.
Ndiposa tukasema sio mzuri tukuwe na ile manual, tukuwe na ile elektroniki.
Aha. Ndio.
Kwa mfano ukituma pesa M-Pesa hapa unatumia mtu kule nyumbani, kama unatuma Mombasa ikiwa ni 1000 itafika 1000, zingine hazitaingia. Sasa hii elektroniki ndio watu walitaka waone, ili mambo ya kuiba kura isikuweko. Hiyo ndio wasiwasi imekuwa.
Sasa yale yalitokea jana bunge, yalitokea jana bunge.
Ile imetokea jana, it's unfortunate, na vile vile inatupatia wasiwasi, kwa sababu tukienda kura na tunaona fujo hivi, hata tunashangaa itakuwa vipi wakati 2017 itafika. Ni kitu mimi ningeomba rais asiweke sahihi, ili watu wakae pamoja, waelewane, ili tukuwe na mazungumzo, tujadiliane, tusemezane, ili to move together Kama timu moja.
Asante sana Mheshimiwa Chris Wamalwa. Mtazamaji, ni mbunge kutoka eneo bunge la Kiminini bila shaka, na tuko naye hapa kuzungumzia masuala haya ya muungano wa jamii ya Waluhya. Kumbuka kama nilivyokuelezea, waliweza kutoa kiongozi wao mmoja ambaye atakuwa ndio msemaji wa jamii ile. Hivi Khalid Njiraini, nikiwakaribisha pamoja na Jacob, ni kwa nini mkaamua kumteua ama kufanya utafiti na hatimaye kuamua kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi ndio atakuwa sauti yenu?
Naam, naam. Hiyo swali yako ni muhimu sana na lazima nijibu na uzito ambaye inatakana. Ukae ukijua ya kwamba rafiki yangu kwamba hii masala ya uongozi ama kiongozi wa kabila ya Waluhya sio kitu ambaye imeanza leo. Tumekuwa tokea Mheshimiwa Kijana Wamalwa fariki, tumekuwa tuna kiongozi maalum ambaye anaweza tambulika, ambaye anaweza ongea kwa niaba ya Waluhya, ambaye anaweza enda kwa meza akaongea na kabila zingine kututetea ili tupate kazi ama tupate nini ama tupate maendeleo. Imekuwa ni masala tu ya kwamba kila mtu yuko. Wetangula yuko hapo, na hao wote uelewe ya kwamba ni watu wanaheshimika, sio kwamba hawawezi. Wetangula yuko hapo, Marende ambaye amekuwa spika yuko hapo, Jirongo yuko hapo, Eugene Wamalwa yuko hapo, Mudavadi yuko hapo. Walakini tunasema ya kwamba ilifika wakati lazima sasa tuamue ni nani atatuongoza tukielekea uchaguzi ambaye inakuja. Awe msemaji ya Waluhya, awe ndio kiongozi maalum ya Waluhya. Sasa mkubwa wetu ambaye ni kiongozi tunamheshimu sana, Atwoli.
Ndio.
Atwoli hana haja na kiti yote ya kisiasa. Sasa ikakuwa afadhali yeye akae na viongozi wengine ili aweze kutatua ile mambo. Na ukae ukijua ya kwamba huyu Atwoli ambaye ni kiongozi wa COTU si mara ya kwanza amejaribu. Ya 2012 alichukua Jirongo, Wetangula, Mudavadi, nani, akawapeleka Masai Mara kwa pesa yake mwenyewe. Akaenda Wilson akakomboa mahelikopta akawapeleka Masai Mara, wakakaa huko ili watoke huko kama washaungana, watuambie kiongozi wao ni nani. Lakini ya kustajabisha ni kwamba hata sijui mazungumzo yao yalikuwa vipi, kurudi kufika Wilson Airport ikakuwa ni kama hawakuelewana. Sasa kuanzia mwaka iliyopita alisema waziwazi ya kwamba mimi nataka kufanya utafiti ili tuamue sasa kiongozi ni nani. Akachukua chuo kikuu cha Nairobi, University of Nairobi. Na hii chuo ambayo inaheshimika bana Kenya, dunia mzima. Wakafanya utafiti yao, wakakuja na ile tunaita ratings. Wakasema tumeongea na Waluhya na wamesema Mudavadi ako number 1 na 39%. Oparanya na Wetangula wameshikana at 30%. Wale wengine wako at 1%. Sasa ikiwa utafiti ishaamua ni Mudavadi, sasa nani anapinga?
Tayari tumepata pingamizi, mmoja wao akiwa ni Mheshimiwa Musikari Kombo amepinga hayo, kitambo amekuwa akipinga.
Naam. Naam.
Pia mheshimiwa katika Ford Kenya Moses Wetangula pia amepinga swala hilo. Sijui kauli ndio wengi wamejitokeza wamepinga.
Jirongo amepinga, Khalwale amepinga, Chris Wamalwa amepinga.
Naja huko Chris, tutafika kwako Mheshimiwa Chris. Labda nianze na ndugu Jacob hapa. Kauli hii mnaichukulia vipi na pingamizi kwanza sasa tayari ambazo zimeanza kujitokeza?
Asante sana Alimanzo. Kwa muhtasari, mimi kama mwanasayansi wa kisiasa, kwa sababu mimi ni mtaalamu katika hiyo nyanja, mimi naona kuwa jamii yoyote ile kuungana huwa kuna manufaa na kuwa na msemaji kama ambavyo sasa tuko na msemaji Musalia Mudavadi.
Ndio. Aha. Aha.
Sasa nadhani hamna mtu mwenye anaweza pinga hoja kama hiyo. Kuungana kwa jamii kuna manufaa yake na ni manufaa makubwa. Ukirejelea katika mkoa wa Magharibi, ni jamii ambayo kidogo imekuwa imesambaratika. Na kama kuna watu ambao wanapinga ule mwelekeo, itakuwa tu ni kidogo upotofu tu kidogo, na tunaweza rekebisha pale, kwa sababu kumekuwa na michakato ya kuweza kuleta uwiano na umoja katika hiyo jamii. Huo mchakato ambao umeendeshwa na ndugu Atwoli unaweza kuwa labda una kasoro kidogo, tunaweza irekebisha kama watu wa jamii moja. Na sioni haja ya watu kwenda kwenye vyombo vya habari na kuanza kupinga, kwa sababu tuko na mikakati na Michakato kama hiyo ambayo wanaweza kuitumia ili kuweza kutatua. Na hali kadhalika pia yafaa ifahamike kuwa hilo halizuii mtu yeyote. Najua kuna watu ambao wanalitazama kutoka kwa kidogo kwa wanaiangalia kama ni wamempa urais. Sio hivyo. Huyu tu ni msemaji. Kama kutatokea mtu ambaye anaweza simama kwenye jamii ya Waluhya kutafuta urais, basi atahitaji hata uungwaji mkono na Musalia Mudavadi na wale ambao wanaunga mchakato huo.
Asante. Asante sana Nanjakululu, tutarudi kuja kuangalia hiyo tofauti na namna ambayo tutaweza kuileta pamoja, lakini Mheshimiwa Chris Wamalwa umekuwa mmoja wa watu ambao wamepinga wazo hili la kuletwa pamoja kwa jamii ya Waluhya, labda sababu zako kuu ni nini hasa?
Mimi napinga kwa sababu kulingana na katiba hakuna mahala popote katika katiba inasema ya kwamba una recognize tribal leaders kwa upande wa kisiasa. Katika katiba kuna political parties, na iwapo watu wanakuja kujadiliana maybe kisiasa, hiyo inafanyika as per political parties, lakini sio leadership ya kijamii. Unajua Atwoli haelewi katiba. I'm sorry to say this. Na huu ndio ukweli wa maneno. Ukisoma katiba kifungu ya 38 inasema ya kwamba kila Mkenya ana ile freedom yake ya katika kisiasa. Na ile political parties, kuna ile sheria ya Political Parties Act ndio ina operationalize hiyo kifungu ya 38. Ambapo ukisoma Political Parties Act inasemekana ya kwamba kuna mambo ya pre na ile ya post election coalitions. Na hizo coalitions haijasema mahali popote ati kuna coalitions za kikabila, lakini kuna coalitions za political parties. Sasa ingekuwa ile ya kukuja pamoja kwa manufaa labda ya kisiasa, hiyo ni through political parties, kwa sababu katika katiba hiyo ndio iko. Hakuna mahala popote imesemekana ya kwamba ati mkijadiliana kwa upande ya hii inatakana jamii. Jamii huanga zinakuwa hivyo kwa upande wa kitamaduni. Tuseme kama ni Wajaluo wana kitamaduni yao. Sasa watakuwa na wazee watakuja pamoja waone ni nani haswa anafaa kupeana mwelekeo ikuje kwa upande wa kitamaduni. Vile vile tumesikia Wakikuyu, tumesikia Njuri Ncheke, hata vile vile sana sana upande wa kitamaduni. Lakini kuja kwa upande wa kikatiba, hiyo ni political parties. Lakini kabla tujaenda, nataka kumkosoa ndugu yangu kusema ya kwamba ati Atwoli alienda University ya Nairobi.
Mheshimiwa, ndio.
Hiyo ni uongo. Kwa sababu mimi nimekuwa mwanafunzi wa University ya Nairobi, nimekuwa mwalimu kule. Wewe kama ni mwalimu wa huko, umefanya biashara yako kando, hayo haimaanishi ni university. Sasa wale kama wanafunza kule na labda walikutana mahali kwa kioski mahali wakielewana wanafanya ukarabati fulani, hiyo haiko university hapo. Ni wale walifanya their individual capacity ama wana kampuni zao, lakini huwezi kuja hapa ukasema ati ni University ya Nairobi ilipewa hiyo kazi.
Mheshimiwa, nakurudia kidogo.
La.
Nitapatia nafasi kujibu. Lakini mheshimiwa, hauoni hili ni wazo zuri ambalo limeletwa? Ndiyo, misingi yako inaheshimika kulingana na katiba kwamba tungekwenda kwa mfumo wa vyama ingeeleweka, lakini wamekwenda kijamii.
Absolutely.
Lakini hauoni ni katika ile njia ya kuwaleta pamoja? Maanake ni kana kwamba jamii imesambaratika.
Wacha nikueleze hivi, jamii haijasambaratika.
Kwa nini kuna
Iwapo jamii inataka ikuwe mahala fulani, itakuwa mahala fulani kulingana na kisiasa. Kwa mfano, saa hizi ukikuja kwa Wakikuyu ama tukuja kwa wale wa Kalenjin, tumeona vyama tofauti. Kama ni kuambaratika kulingana na misingi ya political parties, hiyo iko katika kila jamii. Vile vile hata ukienda Central Kenya ambayo President Uhuru ndio president anatoka kule, tumekuwa na vyama tofauti tofauti. Tumeona na wabunge wamepigiwa kura kupitia NARC, tumeona wale wa PNU wako, tumeona wale wa TNA wako. Vile vile ukikuja Rift Valley tuko na KANU iko hapo. Tumeona vile vile URP iko hapo. Sasa hakuna jamii yoyote utakuja useme hapa ati tutakuwa pamoja. Kama ni mambo ya kubadilika katika vyama tofauti, hiyo maneno iko across the board.
Ndio. Safi.
Sasa sisi hatujasema ya kwamba tumesambaratika kisiasa, kwa sababu kisiasa tuko vyama mbalimbali.
Naona Aha. Ndio. Asante.
Wakikuyu vile vile. Na kabla sijamaliza kitu kingine nataka niseme, hakuna community yote ati unataka kuchukua mtu uende ufanye research. Wajua mimi ni sijui kwa Kiswahili nitaita ama scholar. Na wakati ukienda kufanya research, unataka Atwoli asikize. Wewe ukitaka kufanya research, hautaki kuwa na mapendeleo yote. Kwanza lazima unajua objective ya hiyo research nini. Vile vile lazima methodology kuja iwekwe hapo, Iseme hii ni sample yenye
Naomba nichangie kidogo.
Ndio.
tumeenda na hii sample hatujui ni watu gani.
Naomba nichangie kidogo. Naomba nichangie kidogo.
Safi kabisa.
Ndiposa tumepunguza hiyo.
Wacha tuwape nafasi, maanake wamekuwa wakikataa mawazo yako.
Naomba nichangie kidogo.
Endelea, endelea.
Kitu ya kwanza, huyu mheshimiwa tunamheshimu sana na ni kiongozi wetu. Lakini kusema Atwoli ni mwongo, Atwoli hakwenda University of Nairobi, hakukuwa na yeye, hata sijui kama ameshasoma hiyo research. Kusimama, ngoja niseme hivi.
Hajaelewa, si kusema hivyo, si kusema hivyo, si kusema hivyo.
Kusema, ngoja unisikize. Kusema kwamba Atwoli hakwenda university, Atwoli hajaelewa sijui katiba, that is wrong.
Ndio.
Kwa sababu kila mtu siku hizi anajua katiba, ashasoma katiba. Walakini, point yangu ile nataka kusema kwamba kila kabila, Waluya, Wajaluo, wanani, lazima wakuwe na kiongozi.
Ndio.
Vile utaafikiana kupata ule kiongozi sio muhimu. Nisikize kwa nini nasema hivi. Kila kiongozi, Wetangula ni rafiki yangu sana. Jirongo rafiki yangu, Marende ni babangu. Lakini kila kiongozi lazima awekwe kwenye ratili. Sasa tukikuja kwetu, kwa sababu leo tunaongea mambo ya Waluya, sitaongea mambo ya Wajaluo. Tukikuja kwetu kama Waluya, nipende nisipende, mimi kama Khalid Njiraini, hakuna kiongozi ambaye kwa uzito, kama ni political experience, administrative experience, what, anafikia Mudavadi. Hakuna. Mudavadi, nisikize tu, nisikize kwanza.
Hatujakataa, lakini swala moja ambalo liko wazi hapa ni kwamba haijafuatilia katiba vile ambavyo imesema.
Nisikize kwanza, nisikize. Ilikuwa si masala ya kuchagua spokesman na leader, tufuati katiba shehe. Sisi Waluya tumeamua tunataka kiongozi. Atwoli naye amegundua kwamba sasa Waluya wamemwambia tunataka kiongozi wetu.
Khalid Njiraini,
Sasa masala ya, nikuulize, masala ya research is not a legitimate process ya kuchagua kiongozi?
sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa,
Jibu kwanza. Yeye pia jibu.
Aya, wacha nijibu.
lakini swala hapa linaloingiana kwanza, kabla nadhani ameshasema kwamba ni katiba wao wanafuata.
Research. Naam. Naam.
Hapa tayari ametoa muktadha kwamba tuna njia tofauti za kuchagua kiongozi. Si sawa, ni sawa hiyo.
Naam, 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 naam.
Lakini jambo ambalo ningependa kulizungumza kwa undani sana, labda nipate kutoka kwa ndugu Jacob hapa. Utafiti umefanywa na umeweza kutoa kwamba kiongozi atakuwa ni Musalia Mudavadi. Hii inamaanisha nini kwa taifa la Kenya wakati ambapo kuna jamii zaidi ya 42?
Hii ina umuhimu wake kwamba jamii inaungana. Kuna jamii mbalimbali hapa Kenya.
Kwa nini tusiungane kama Ukenya, kuwe na uzalendo, utaifa, jamii moja tu ya Kenya?
Tuna utaifa, hamna shaka. Sisi wote ni Wakenya. Na hili ni swala la ndani la Waluya. Na hamna chochote kwenye katiba ambacho kinapinga hilo. Mimi nimesoma katiba pia. Sasa kama ambavyo mwenzangu alivyosema hapa, tunaheshimu viongozi wetu, lakini sisi kama wadadisi wa kisiasa ambao tumekuwa tukiangazia mwelekeo wa jamii ya Waluya, imekuwa ni kama ambavyo ni mahali pa watu kwenda kuvua kura tu, alafu baadaye inakuwa ni kama haina nini yoyote.
Sasa umenipatia entry point moja nzuri sana.
Sasa wacha nimalizie.
Malizia, malizia ndio.
Sasa kile ambacho ninachosema ni kwamba huyu msemaji atapatiana mwongozo, si kwamba yeye ndiye atakuwa kiongozi ambaye atawania urais kutoka Uluyani.
Ndio.
Kunaweza kuwa hata ni Wetangula na atahitaji uungwaji mkono na huyu msemaji. Watu waelewe kwamba hii ni intano, yani ni masuala ya kindani ya jamii ambayo katiba pia inaruhusu, kwa sababu inasema tufuate mila zetu.
Kisiasa, Mheshimiwa Chris Wamalwa, ni kwamba hivi sasa CORD yenyewe, muungano wa CORD ni mwamvuli ule mzima. Kuna viongozi watatu pale, viongozi wakuu, mmoja wao akiwa ni Mheshimiwa Moses Wetangula ambaye pia yuko pale. Hauoni hii ni njia moja kutafuta pia kiongozi katika swala hili la siasa bila kuangazia kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi madamu ameteuliwa, yeye ndo atakuwa tayari ama automatically ndo anakuwa kiongozi wa kisiasa kule?
Ukiangalia mfumo wa CORD, maana ya CORD ni Coalition for Reforms and Democracy.
Democracy.
Na under ile umbrella ya CORD, wale viongozi wamekuja kama viongozi wa vyama, hawajakuja hapo kama viongozi wa kijamii. Raila Odinga akija hapo ni kiongozi wa ODM. ODM iko na wafuasi, Waluya wako hapo, Wajaluo wako hapo, Coast wako hapo. Hii mambo ya kuleta viongozi kwa msingi sijui wa kikabila ita divide wa Kenya, itakuwa na ile ya 42 tribes. Waona? Ndiposa nimesema ukiangalia CORD coalition haijaangalia ati leadership kwa tribe, ni kwa vyama.
Vyema, swala lingine ndio.
Vile vile ukija kwa Wiper, Wiper ni political party. Iko na viongozi, iko na watu kutoka Northeastern wako hapo, iko kila vile vile Ford Kenya iko hapo.
Tunafahamu hilo mheshimiwa, lakini swala moja la msingi tukibakia hapa hapa, naja kwenye kuangazia tofauti namna ambavyo
Naam, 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 naam,
Yeah.
tutakavyoileta pamoja, maanake tayari ni tofauti.
naam, naam, naam.
Mheshimiwa, katika kuziba lile pengo, Jamii ya Waluhya mara nyingi mmekuwa mkisikika kwamba ni tuseme ni dimbwi la samaki, dimbwi la maji, kuna samaki wengi, kila mvuvi anakuja pale anachukua. Na naomba mnyamaze kidogo, sijamaliza.
Asante. Naam, haya.
Hii hatua unaichukuliaje kutoka kwa baadhi ya viongozi mpaka jamii yenyewe kusema kwamba tunatumiwa kiholela kisiasa alafu tunaachwa? Hauoni muungano kama huu ni katika ile hali ya kuleta pamoja?
Ukisoma katiba kifungu ya 38 inasema ya kwamba kila Mkenya ana haki ya kuchagua ule kiongozi ama kwa kile chama anataka. Na kiongozi yeyote akitaka kuwa president tuseme wa hii nchi, lazima apewe support na kabila zote.
Ndio.
Sisi kama Waluhya kuunite kwa pamoja ni jambo bora, lakini mtu binafsi tunamuuliza nani alimpa hiyo mandate ya kuamka kusema ni mtu fulani? Unajua lazima tutofautishe ile mambo ya kuja pamoja na ile ya approach, ile methodology ilitumika. Hapo ndio tuko na makosa, kwa sababu kwanza Atwoli alifanya hivyo kama nani? Does it mean
Ni kiongozi kutoka jamii hiyo, mheshimiwa.
hakuna viongozi wengine? Tuko na wazee wale wanaheshimiwa kuliko hata wacha nikwambie, Atwoli mwenyewe,
Naomba kumjibu mheshimiwa. Naomba kumjibu.
Kumalizia.
wacha nimalize.
Acha nijibu hiyo.
Yeye kitu angefanya, angeita viongozi wa kuja pamoja.
Acha nijibu hiyo.
Aha.
Kwanza viongozi waje, wale wako elected, tuseme na wale wa kanisa, akae pamoja, aseme mimi niko na objective fulani, sasa tutafanya vipi ili tusonge in this manner, tuangalie merits and demerits.
Ndio. Asante sana.
Lakini hakufanya hivyo.
Asante.
Sasa shida ni methodology.
Hakufanya hivyo.
Mimi naomba niseme ukweli yangu.
Aha.
Ya kwanza, Atwoli alipoanza hii safari ya kuchagua kiongozi, aliwaita wabunge wote kwa nyumba yake.
Aha.
Muulize kama nadanganya. Aliwaita wote, akawaambia nataka sasa tuchague kiongozi ya Waluhya.
Wacha nijibu hapo.
Utapata nafasi yako. Akaja akaita elders wote, akawaambia sasa imefika wakati nataka tuchague spokesman ya Waluhya. Akaita viongozi wa makanisa wote. Sasa kama alishaita wabunge, akaita ma elders, akaita church leaders, ulitaka aite nani mwingine?
Mheshimiwa, kumalizia
Basi wacha nijibu hapo.
Ngoja sijamaliza point yangu ya mwisho kwa huyu.
mahojiano katika naam. Aha.
Si hii kusema Mudavadi sasa ndio leader ama spokesman ya Waluhya, si ndoto bwana, kwa sababu tushakuwa na viongozi kabla ya Mudavadi. Tumekuwa na Masinde Muliro, tumekuwa na kijana wa Malwa, tumekuwa na nani na nani, walichaguliwa na nani na wamekuwa lakini kumekuwa na hao.
Sasa tayari kuna tofauti hapa mheshimiwa. Ndio.
Basi wacha nijibu hapo.
Sasa si kitu mpya.
Wacha nijibu hapo
Basi
Katika kumalizia,
kwa sababu
kidogo
tunamalizia, muda umeisha, kuna taarifa.
no, wajua hao wako wawili. Wacha nijibu kwa sababu ni hiyo.
kidogo
Kuna taarifa
Wacha
mheshimiwa.
zinafuata mheshimiwa.
nimjibu kwanza kwa sababu amesema tuliitwa.
Lakini yeye anachukua muda mwingi sana kusema.
Mimi
Ndio,
Naam,
ya kwa sababu
kusema kuongea kwake.
yeye anaongea
Unachukua muda mwingi sana.
Nafikiri
sana bwana.
niko mmoja.
Hapana. Wewe
mheshimiwa, tosha hiyo.
Tupatie kila mtu nafasi.
una muda mwingi kusema haya.
Tafadhalini, tafadhalini tuelewaneni, tayari kuna tofauti hapa.
Naam.
Ni njia gani itatumiwa kuleta jamii pamoja?
Yeah.
Nikianza na Jacob kumalizia.
Nadhani huu ni mojawapo wa mchakato kama huo. Na kama ambavyo kama kuna mtu ambaye anapinga, basi alete mbadala ya ule mchakato. Si kuja tu hapa na kuanza kutoa pingamizi na kutoa hoja zingine. Leta mbadala. Basi na utapata nafasi ya kuhoji huo mbadala ambao utakuwa umeleta. Kwa sababu sisi tunapoangalia, sisi kama haswa mimi kama kijana ambaye nimekuwa ni mdadisi wa kisiasa, naangalia naona viongozi wengi katika jamii wamepotoka kwa sababu imekuwa ni maslahi yao peke yao.
Aha.
Ukiangalia kwenye hiyo ripoti kuna masuala ya kisiasa, kuna masuala ya kijamii, kuna masuala ya kiuchumi. Hamna kiongozi yote ambaye ameangazia hayo. Wanakimbilia uongozi tu, na ile hali ukienda Uluyani uchumi wetu umeporomoka wote kabisa, ikiwa chini ya mikononi mwa viongozi
Safi.
Haya.
waliopo.
Asante sana Nanjakululu kwa hoja yako ya
Yeah. Na mimi naona uchungu kabisa
Basi wacha nijibu
mwisho hiyo.
kuwa nakaa pale na
Kumalizia mheshimiwa,
ndugu yangu
Mimi bado sijaongea,
kumalizia.
Njiraini.
Tutakuja kumalizia kwako.
hujanipa yangu.
Njiraini, nataka kumwambia kwamba mimi sijakuwa kwa Atwoli nyumbani kwake.
Vipi mtaleta pamoja?
Labda ukwenda
Atwoli lelisikia aliita watu wajue kwake.
wabunge.
Wajue kwake mahali anaishi. Wewe unaweza ita mtu jua mahali naishi. Na habari niko nayo, hawa wabunge vile walienda huko, vile aliwaita wajue mahali yako, wakatoka hapo wakaenda kwa Mheshimiwa Ngumo kule Muthaiga kwa sababu ilikuwa birthday. Hawakukutana, wakaongea wakasema ya kwamba tunataka tufanye research ama utafiti. Vile ndugu Njiraini amesema, Waluhya tumekuwa na viongozi kama Wamalwa Kijana na Masinde Muliro. Hao walikuwa viongozi, hakuna research ilifanywa mahali popote. Ati tufanye utafiti, asijui profesa kutoka wapi afanye utafiti, achague Wamalwa ama achague Masinde Muliro. Hawa ni viongozi Watu waliwapenda alafu wakaemerge. Haikuwa mambo ya research. Ndiposa ninasema ya kwamba sisi kama community ya Waluhya, sisi tunapendana na lazima tutembelee pamoja.
Kumalizia, vipi tunaleta pamoja hii jamii, mheshimiwa?
Hiyo ni jambo mzuri, sisi tunataka hivyo. Lakini hatukubali na mtu aamke kibinafsi aseme naweka sijui profesa mgani. Hata tunajiuliza, unajua kuna kitu inaitwa procurement. Alifuata process ya procurement akachagua huyo mtu
Mimi
Asante sana, asante sana.
na no, lastly sijamaliza.
Muda unaisha, muda unaisha mheshimiwa.
Alafu mwishowe mambo ya Oparanya ilikujaje kwa hiyo utafiti, na hata
nina swali.
Tupe muda kidogo pia.
Oparanya hajasema anataka urais. Hiyo ni kuonyesha kuna kasoro na hiyo report.
Asante sana kwa kauli yako ya mwisho. Asante sana.
Oparanya
Tupe muda kidogo.
Kumalizia, kumalizia.
aliingiaje hapo?
Namalizia hivi kwa vitu viwili.
Aha. Ndio.
Ya kwanza, najua rafiki yangu, naam, nakubali.
Na ukizungumza kumbuka kuna tofauti tayari iko.
Ya kwanza, huyu yuko Ford Kenya. Na Ford Kenya ni chama kuheshimiwa. Na ikiwa Atwoli hawamheshimu, kwa nini walimuomba a finance NDC yao?
Haya.
Ya kwanza.
Tumalizie, vipi mnaleta
Alitoa pesa, nani alisema
No, acha nimalize.
pamoja hii jamii?
Ndio ni sawa, lakini tuheshimu
alifinance NDC?
Manake ndio.
viongozi. Ya pili, hata ukikuja na method gani ya kuchagua kiongozi ya Waluhya, whether it is political experience, whether it is hata ikuwe pedigree, hata utumie njia gani ya kuchagua, kwa kweli kwa sasa hakuna mtu anafikia Musalia Mudavadi.
Yeah.
Hakuna.
Nataka
Ndio kweli ya mambo.
Asante sana, asante sana Njiraini.
Hata wewe kama KTN fanya utafiti yako kesho,
Yeah.
Aha.
results zitatoka kama hiyo ya Atwoli Musalia Mudavadi.
Asante sana Njiraini.
Yeah.
Kumalizia ndugu Jacob, vipi tunaleta pamoja?
Tuko radhi kwamba kuna tofauti kidogo. Na sisi tuko tayari kuzungumza na wenzetu ambao ni familia moja. Na ile ambayo tunataka kuwaomba tu waje na wasemesane, kwa sababu Musalia amepewa hilo jukumu la kukaa na wao wasemesane. Isiwe ni kwamba kila wakati sisi tunakuja kwenye vyombo vya habari kuja kusema mambo yetu ya ndani bila kujali kwamba kuna maslahi kwa wananchi wa chini pale ambao tumeyasahau.
Awalete pamoja.
Asante sana Khalid Njiraini kwa kuweza kufika hapa.
Naam.
Vile vile Jacob Nanjakululu.
wacha nimalize basi.
Mheshimiwa, nafikiri ulikuwa umemaliza.
Nilikuwa sijamaliza.
Ashamaliza, na kama
Ulikuwa umemaliza.
Mimi sijamaliza.
akiongea sisi pia lazima tupewe nafasi.
Unajua ukiongea pia utapatia nafasi.
Lazima tupewe nafasi.
Na wacha tubakie hivyo.
Sawa, lakini
Naomba tubakie hivyo
Naam. Naam.
sawa.
Mheshimiwa Chris Wamalwa, mbunge wa Kiminini. Mtazamaji amekuwa hapa kuangazia zaidi swala zima hili la siasa katika sehemu ya magharibi mwa Kenya, na kama unavyoelewa tayari kuna mzungumzaji ama msemaji katika jamii ambaye alichaguliwa kupitia utafiti uliofanywa, utafiti ambao umetokezea kupingwa na viongozi wengi tu wa kisiasa ambao wako madarakani kama kina Chris Wamalwa hapa na wengine ambao hawako madarakani wamepinga, lakini tutakuwa ni wenye kufuatilia jinsi hali itakavyokuwa, manake tuko katika ile hali ya kuwaleta pamoja wa Kenya. Kumbuka tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Je, ni vipi Mkenya atashirikishwa katika kupata ile nafasi ya kupaza sauti yake? Kumbuka tunaangazia uzalendo wala sio swala la jamii wala ukabila. Naitwa Ali Manzi, kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi tuanze taarifa za KTN siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.